Sana Mwaluse Meshak kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, mpango wa kuendeleza mafunzo ya urubani nchini umejipata katika njia panda baada ya kuzuka kwa mgogoro kati ya usimamizi wa Orly Airpark kaunti ya Kajiado na shule ya urubani ya Kenya kuhusu upanuzi wa uwanja huo wa ndege. Na kama Peter Onsare anavyoarifu, mvutano huo unasemekana kukwamisha maendeleo ya kizazi kipya cha marubani wa Kenya.
Doa limeingia katika uwanja wa ndege wa Orly, kaunti ya Kajiado, ambao umekuwa kituo mbadala kwa wanafunzi wa urubani waliohama kutoka uwanja wa ndege wa Wilson jijini Nairobi kutokana na msongamano na hofu za kiusalama.
We came here 25 years ago, and why we started this airfield is because Wilson was very congested. Everybody in Nairobi now knows Wilson Airport for flight training is very dangerous because of all those high flats that have come up.
Shule ya urubani ya Kenya inayoongozwa na Kapteni Joseph Martini Ririani, mmoja wa marubani wa kwanza nchini, inasema kutopanuliwa kwa uwanja huo kutaathiri mafunzo kwa marubani.
And the sad thing is the government gave this airfield to be a hub of training.
Linazamisha matumaini ya kuwa na mafunzo bora kwa marubani. Njia hiyo ya nyasi ni ya urefu wa mita 700 pekee, hii ikiwa imepungua kwa mita 1000 zinazohitajika, usimamizi wa Orly ukidaiwa kukwamisha shughuli hiyo.
On the right, on the left, and on the approach, and also after takeoff. However, it's short, it's 700 meters. The students need at least a kilometer of runway.
Kapteni Ririani anadai kuwa baadhi ya wadau wanadharau wanafunzi wa urubani wa Kenya na kuzuia shughuli ya anga katika eneo hilo.
Those who run the board, who run the administration, is run by a form of cartel. They do not want development in this airfield.
Mgogoro huu ukiendelea unaweza kupunguza fursa za mafunzo na kukwamisha vijana kuingia sekta ya anga wakati mahitaji ya ujuzi huo yanahitajika.
So we need the government interference in a big way, because at the end of the day, the government must look what is benefiting the Kenyans.
Peter Onsare nikiripotia runinga ya TV47, Nairobi.